Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo tumepika chai nzuri sana ya viungo, chai ya maziwa iliyokolea viungo. Unaweza ukampikia mumeo, ukajipikia we mwenyewe. Basi, yani ni chai ambayo ukiweza kuipika kama hivi, basi utaenjoy chai yako kila siku na utaifurahia. Basi kama we hujawahi kusubscribe katika chaneli yangu, please usipitwe na neno lililoandikwa subscribe, na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa na posti mara kwa mara. Basi katika mapishi yetu ya chai nitatumia kipande cha tangawizi mbichi kama unavyokiona hapo. Naona nimekata tangawizi hiyo kipande, ndicho nitakachokitumia na nitakisaga na hicho kibati hapo nakionyeshea. Halafu nimetumia hiliki kiasi kama unavyoona. Nitatumia karafuu kama pisi 6, nitatumia hiyo star, nitatumia na majani ya chai pakiti 2, nitatumia pilipili manga pia kama pisi 6, nitatumia na mdalasini mzima. Lakini hivi vyote nitaviponda ponda, yani mapande mapande, yani havitokuwa unga, sitosaga vikawa unga, nitaviponda ponda vipate kuwa mapande mapande ili niweze kutia katika chai yangu. Lakini kama ukisaga pia sio mbaya. Kwa hiyo hapo nimetengeneza tangawizi yangu kama unavyoiona hapo, nimesha isaga na kibati hicho kama unavyoiona. Halafu tutachukua na vile vitu nimeshaviponda ponda, nimevisaga kama hivyo unavyoona kiasi, mapande mapande tu. Halafu tutatia katika sufuria yetu kama unavyoona tayari nimeshatia vile vitu vyote katika sufuria. Kwa hiyo nitaweka na sukari kijiko kikubwa cha chakula kimoja tu. Nitaweka na maji nusu kikombe. Sababu ya kufanya hivi, tunataka tuchemshe kama dakika 2 hivi vitu vyote vichanganyike vizuri, ili tukitia maziwa yani viwe vimejitoa ladha vizuri sana hivi vitu vyetu. Kwa hiyo tutatia maziwa vikombe 3 kama unavyoona. Unaweza kuzidisha maziwa wewe mwenyewe unavyopenda, hata kama utajaza sufuria haina neno, lakini mimi nimetia vikombe 3, nimetaka kuifanya chai special hii. Kwa hiyo kama unavyoona imechemka chai yangu mpaka imekuja juu. Unaipika mpaka inachemka kama hivyo vizuri kabisa, inatoa mapovu kama unavyoona. Ikishafika stage hiyo sasa, wewe utapunguza moto, utaiacha tena kama unavyoiona hapo ichemke moto mdogo mdogo tena kama dakika 2 mpaka 3, chai yako itakuwa iko tayari, utachuja. Basi hapo chai ishakuwa tayari, tunaichuja kama unavyoiona. Ni mapishi simple kabisa, lakini ni chai ambayo ni special, ni chai tamu sana, halafu ni nzuri sana. Imekolea viungo, inanukia hapo ilipo mashallah. Basi ikishafikia hapo tayari utatia katika chupa yako ama kitu chochote, utamimina chai yako hivyo kama unavyoiona ilivyokuwa nzuri. Basi wewe kama hujawahi kusubscribe katika hii channel yangu, please usiache kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe, na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa na posti mara kwa mara. Na Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Hapo sasa kama unataka kuongeza sukari utaweza kuongeza mwenyewe ili uenjoy chai yako. Wallahi ni tamu sana wapenzi wangu. Basi msiache kulike. Shukran.